Tunapozungumzia teknolojia katika siku za leo, hasa katika mitandao ya kijamii, hatuwezi kuacha kutaja mtandao wa kijamii yaani Facebook, ambao kwa sasa unaongoza kwa kuwa na watumiaji wengi katika kila pande za dunia. Facebook ilianzishwa mwaka 2004 na Mark Zuckerberg na wenzie wanne, yaani Dustin Moskovitz, Eduardo Saverin, Chris Hayes na Yuri Milner, wakiwa wanasoma chuo kikuu cha Harvard, Marekani. Chuo hiki wamepita nguli wengine wengi kama akina William Gates, yaani Bill Gates, ambaye pia anaingia katika orodha ya mabilionea wa dunia. Mnamo Februari 4 mwaka 2004, Mark Zuckerberg alizindua Facebook kutoka kwenye chumba chake cha mabweni cha Harvard. Mfumo wa mapema wa Facebook unaweza kuwa umetoka kwa Phillips Exeter Academy, shule ya mapema ambayo Zuckerberg alihitimu mnamo mwaka 2002. Ilianzishwa kama kitabu cha anwani ya picha ambacho wanafunzi walitaja kama The Facebook, ambapo wanafunzi waliweza kuorodhesha sifa kama vile miaka yao ya darasa, marafiki zao na nambari zao za simu. Wakati akiingia sekondari, shule ya upili, Zuckerberg alitakiwa kuandika lugha nyingine mbalimbali, yaani Kiingereza, ambazo angeweza kuzizungumza kwa ufasaha. Aliandika Kifaransa, Kiyahudi, Kilatini, Kigiriki, jambo lililowashangaza wengi. Zuckerberg ni mpenzi mkubwa wa simulizi za kale za Kigiriki, na kwa vile nyingi zilikuwa zimeandikwa katika lugha ya Kilatini, aliamua kujifunza lugha hiyo. Lugha hii inakufa kwa kuwa inakosa watumiaji, ili aweze kuzisoma moja kwa moja bila ya kutafasiriwa Kiingereza. Wanafunzi waliosoma naye wanadai kuwa enzi zake chuoni alikuwa akisoma sana vitabu vya Kigiriki kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kusoma sura nzima ya kitabu cha Iliad toka kichwani mwake. Kwa kuonesha kuwa ana vipaji lukuki, Zuckerberg alijifunza lugha ya Kichina pindi anamchumbia Priscilla Chan ambaye ni mkewe na wana mtoto wa kike aitwaye Max na pia mbwa aitwaye Beast mwenye ukurasa wake mwenyewe wa Facebook. Mkewe ana asili ya Uchina na bilionea huyo alidhani kuwa ni muhimu kwake kujifunza lugha hiyo kwa vile sasa Uchina ina nguvu kubwa za kiuchumi. Pia Zuckerberg aliweza kuisajili Facebook kwenye soko la hisa za Wall Street. Baada ya kubaini kuwa Facebook, ambayo wakati huo ikiitwa FaceMash, ulikuwa mtandao uliopendwa sana, vijana hao wakaamua kuacha masomo na kuanzisha kampuni iliyoufanya mtandao huo kuwa maarufu sana kama tunavyoona sasa. Na rafiki zake na Zuckerberg wote wameingia katika orodha ya watu matajiri zaidi duniani, ingawa yeye amewazidi kwa kuwa anamiliki hisa nyingi zaidi. Mark Zuckerberg ni bilionea wa tano ulimwenguni kote kwa kuwa anamiliki utajiri wa dola bilioni 97 na ndiye tajiri mwenye umri mdogo zaidi katika listi ya matajiri 10 wa dunia. Tangu akiwa mdogo alionyesha kuwa genius katika masomo yake ya shule ya msingi. Bilionea huyu alikuwa akishinda tuzo katika masomo ya sayansi na hisabati mara kwa mara. Zuckerberg, Moskovitz na marafiki wengine walihamia Palo Alto, California, katika Silicon Valley, ambapo walikodisha nyumba ndogo ambayo ilitumika kama ofisi. Katika msimu wa joto, Zuckerberg alikutana na Peter Thiel ambaye aliwekeza katika kampuni hiyo. Walipata ofisi yao ya kwanza katikati ya mwaka 2004. Kulingana na Zuckerberg, kikundi hicho kilipanga kurudi Harvard, lakini mwishowe waliamua kubaki California. Walikuwa wamekataa ofa na mashirika makubwa kununua kampuni.
Katika mahojiano mnamo mwaka 2007, Zuckerberg alielezea hoja yake. Alisema, sio kwa sababu ya pesa. Kwangu mimi na wenzangu, jambo muhimu zaidi ni kwamba tunaunda mtiririko wa habari wazi kwa watu. Kuwa na mashirika ya media yanayomilikiwa na wabunge sio wazo la kuvutia kwangu, alisema Mark Zuckerberg. Mwaka huo huo akizungumza katika kozi ya shule ya mwanzo ya Combinator katika chuo kikuu cha Stanford, Zuckerberg alisema kwa utata kwamba vijana ni nadhifu tu na kwamba wajasiriamali wengine wanapaswa kupendelea kuajiri vijana. Alibainisha malengo haya kwa gazeti la Wired mnamo mwaka 2010. Jambo ambalo ninajali sana ni misheni na kufanya dunia iwe wazi. Hapo awali Aprili 2009, Zuckerberg alitafuta ushauri wa zamani kwa Netscape CFO Peter Mark aliwahi kusema kuwa kampuni hiyo ilifikiria alama ya watumiaji milioni 500. Alipoulizwa ikiwa Facebook inaweza kupata mapato zaidi kutoka kwa matangazo kwa sababu ya ukuaji wake mkubwa, alieleza, "Nadhani tunaweza. Ukiangalia ni kiasi gani cha ukurasa wetu huchukuliwa na matangazo ukilinganisha na suala la kawaida la utafutaji. Wastani kwetu ni chini ya 10% ya kurasa na wastani wa utafutaji ni karibu 20% kuchukuliwa na matangazo. Hilo ndilo jambo rahisi zaidi tunaweza kufanya, lakini sio kama hivyo. Tunatoa pesa za kutosha. Kweli namaanisha tunaweka mambo yakiendelea." Katika mkutano wa mwaka 2013 wa TechCrunch uliofanyika mnamo Septemba, Zuckerberg alisema kuwa anafanya kazi katika kusajili watu bilioni 5 ambao hawakuunganishwa kwenye mtandao kama wa Facebook. Zuckerberg bas alieleza kuwa hii inahusiana na madhumuni ya mradi wa mtandao ambapo Facebook kwa msaada wa kampuni zingine za teknolojia inatafuta kuongeza idadi ya watu waliounganishwa kwenye mtandao. Alipokuwa akizungumzia mtandao wake wa Facebook, Zuckerberg alidai kuwa wakati akiuanzisha lengo lake halikuwa kutajirika, isipokuwa kurahisisha binadamu kufahamiana na kubadilishana mawazo. Nikiwa mwanafunzi na hata katika hatua za awali za Facebook, makampuni mengi makubwa yalinifuata kwa lengo la kutaka niauzie kampuni, kama vile Elon Musk ilivyouza PayPal na kuanzisha Tesla, kampuni ya magari ya umeme. Kama shida ingekuwa ni fedha, ningekuwa nimeuza zamani mtandao huu. Fedha si kila kitu katika maisha, na bado ndoto zangu kuhusu Facebook hazijatimia. Kitu ambacho wengi hawakifahamu kuhusu Mark Zuckerberg ni kwamba ana tatizo la kutoona vizuri rangi yoyote ambayo ndani yake ina mchanganyiko wa rangi nyekundu na kijani. Hii ndiyo sababu rangi ya mtandao wa Facebook ni blue, kwa kuwa hiyo ndiyo rangi anayoiona vizuri kuliko rangi zote zingine.